Wiki hii katika kipindi cha sanaa na wasanii tunaangazia katika kikundi cha Golden Eagle. Kikundi hiki kinajishughulisha na kazi ya sanaa ya maigizo na ngoma. Ni wasanii wenye vipaji na pia wanajiamini pindi wanapofanya kazi zao za maigizo.
Mke wangu, mimi nimeshajiandaa hapa, kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime angalau hata shilingi 1000 hapo ili nikatengeneze shati langu kwa fundi. Limechanika.
Hivi mbona unanichokesha sana mume wangu? Kwa pesa zipi ulizonipa mpaka useme eti nikupe 1000 upeleke shati kwa fundi?
Jamani. Nyinyi wanawake si mnakuwaga na vibubu vyenu sijui vimfuko ambavyo mnaweka weka vijipesa. Ungenisaidia hata shilingi 1000 nikatengeneze shati.
Mbona unanichanganya sana mume wangu? Mbona sikuelewi wewe? Eh? Ni pesa zipi hizo unazonipatia wewe mwenyewe unavyoona tunavyoshinda njaa hapa kutwa nzima? Eh? Sasa hivi alafu unasema nikupatie pesa. Hiyo pesa ilikuwa ya kuchwe kwenda kununua dagaa tupate kusonga ugali hapa tule, unasema kwa shoni shati. Hilo shati unaona lina umuhimu sana.
Sasa hayo masuala ya njaa yameingiaje kati unajua kabisa kwamba swala la njaa ni kutokana na mimi kufukuzwa kazi, sina kazi. Mbona mimi nilikuwa nakusaidia wewe?
Alafu sikiliza wewe, sitaki kunichanganya. Umenisikia? Kwanza nimekuvumilia, nimechoka. Toka umefukuzwa kazi mwezi wa ngapi sasa hivi? Nimekuwa ni mtu wa kuombaomba kwa rafiki zangu, alafu ndio tunakuja kula hapa. Alafu isitoshe ati unakuja kuniomba 1000 ukapeleke shati kwa fundi. Hivyo mwanaume na akili timamu wewe?
Mke wangu. Kwani unakuwa unashindwa kuwa na moyo wa subira na uvumilivu? Hivi ni hizo ndo mila za Kitanzania kuniwakia tu kwa sababu nimefukuzwa kazi? Ah.
Sikiliza nikwambie. Nimekuvumilia, nimechoka. Tena na unanikumbusha. Hivyo ni mwanaume gani usikumbuka hata fadhila nilizokuwa nakufanyia?
Kwa hiyo sasa ndio umeamua kabisa kunisukuma.
Sikiliza. Tena na naomba unisikilize kwa makini. Visa ulivyokuwa ukinifanyia sasa hivi Mungu kakulipishia. Japokuwa anashinda njaa, nakupenda sana mume wangu, lakini mambo unaonifanyia sipendezwi nayo hata kidogo. Sasa kwa taarifa yako, mimi naondoka nyumbani kwetu.
Sasa huo sio ukiwa unazungumza kama hivyo mwafaka hatutapata. Wewe swala la kwenda nyumbani kwenu ni swala gani? Kumbuka kwamba uliahidiana kwamba na mimi utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Tulikuwa wote kwenye raha. Kwa nini kwenye shida unanikimbia? Hem, kaa chini basi tuzungumze.
Nisikilize nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Usinione niko hapa ukajua sina sehemu ya kwenda. Mimi kwetu tuna uwezo mzuri tu. Na naweza kula kuanzia usiku mpaka mchana. Sio kuniona na shida njaa hapa nyumbani kwako kaniona ili bwege nimelipata. Haujanipata baba. Sikiliza nikwambia, na naweza nikitoka hapo nje nikampata mwanaume ambaye ana hela yake nzuri tu. Sio wewe unanikalisha humu ndani na njaa. Sasa hivi naondoka, kaa peke yako. Kwa heri.
Sasa hatutapata mwafaka. Waifu.
Ndio mwanangu.
Baridi.
Sasa mpango mzima ndio hapa mwanangu, nishapiga vidude hivi.
Tulia navyo basi kausha.
Hmm?
Kausha navyo basi mwanangu tukavisikote.
Unaona sasa mwanangu washabugi kutoa laini hapa.
Sasa ni ukoboje chomoki vipi sasa naye?
Kwani sasa ufikiri niko nazo kutoa laini usiku ule mwanangu?
Siku zote mwanangu ni kibakalili, yani kibakalili, yani mwanangu aachi line. Yaani kibakalili aachi line hata siku moko.
Sasa nitembezee basi Uganda mwanangu.
Kausha basi mwanangu, ndo kwanza nimeanzisha mwanangu. Mbona uko na mawengi kichangu?
Gachi.
Wewe unaona sasa hivi nakuwa.
Wegachi. Ah, mbona unatupita mwanangu?
Tony.
Njoo basi.
Mwanangu kwanza vidudu.
Njoo huku.
Walete basi kwanza hivyo vidudu.
Vipi mwanangu? Mbona siku hizi unakuwa una mafengi kibao kichwa wangu vipi?
Mawazo kwa binadamu ni kitu cha kawaida sana, inabidi tuwaze ili tuweze kufanya jambo fulani.
Wachita.
Oya. Oya.
Emge kidude hapa mshikaji wangu.
Tony ngoja kwanza. Si unajua mimi mambo haya hapa hapana. Hapana, hapana, hapana.
Huu ndo mpango mzima rafiki yangu. Sasa yani kila kidude hapa mafingi yote kibao yanapotea ni kichwani mwangu, au sio mwanangu?
Oya Tony, Tony.
Tony mimi.
Oya Tony. Sikiliza au sio? Wewe kama unataka kusmoke nini basi akaida uninga au sio?
Kuliko hivyo nini unarusha hizo.
Oh basi gachi mwanangu, kaa chini kicha wangu.
Lakini mimi sijazoea mambo tena.
Kaa bwana wewe. Ah.
Wewe tulia basi, mbona uko kama nini rafiki yangu?
Tembezee.
Shika. Shika basi.
Piga gachi. Mbona kwa mwoga mtoto wa kiume? Mgeye basi.
Swala mlazimisha huwa sana mtu kama hataki mwanangu ananyeka mnakukaushia tu mwanangu.
Sikiza zangu nikwambie mwanangu gachi. Chukua basi mtoto wa kiume gachi.
Kwa kwanza wewe wapi wewe?
Kicha wangu mwanangu.
Sasa mbona analemba? Nige moto. Nige moto.
Piga mwanangu cha mwisho. Piga tena.
Kwa kichanga wewe hapo kifua iko mwanangu utamdidisha bure.
Oh, alafu Chita unajua nini mwanangu? Oa, si unajua baba juzi hapa kimenuka hapa maskani au sio?
Fanyaje?
Oa, tayari. Ishaanza kuzingua hapa, ishaanza kupanda.
Joto.
Oho.
Joto ni mbaya.
Oya, shaanza kuleta mawenge ndugu yako.
Hapo hivi tujikatae Mungu tusije tukarukiwa bure hapa, si unajua mwanangu. Maana ombela siku hizo walengi maskani.
Tusepe.
Tujiachie wewe.
Oya wewe tuondoka.
Hello? Eh?
Cheki.
Uko wapi? Mbona mimi na
Oya, oya, oya.
Eh? Nimefika mpaka maeneo haya hapa sikuoni. Uko wapi kwani? Unajua unanichelewesha, mimi nimetoka kazini nimechoka. Eh?
Cheki.
Ah. Mimi naondoka maana nakuangalia sikuoni. Mimi naondoka bwana, nimechoka. Mwizi! Mwizi! Wananikaba! Mwizi! Mwizi!
Wewe unafanya nini? Unafanya? Unafanya nini hapa? Nyinyi ndio watu tunatafuta. Kasi, kasi. Nyinyi ndio mnaiba.
Hapana, hapana.
Kasi, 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 kasi.
Ngoja nikwambie Mimi
Nyote kama tunatafuta sasa. Wewe, tena inuka, okota, okota, okota. Okota chini, okota.
nimefukuzwa nimefukuzwa kazi hapa.
Nai hapo. Chukua, chukua, chukua. Chukua najua umefukuzwa kazi wapi? Kwa ukifukuzwa kazi ndio unaamua kuiba, si ndio?
Hapana, hapana, nimefukuzwa kazi.
Twende, twende, twende. Twende. Umefukuzwa kazi mimi nusu nini? Twende, twende.
Kwa jina naitwa Gregory Richard Ocheng, ni mkurugenzi wa Golden Eagle. Golden Eagle ni kampuni ambayo inafanya kazi mbalimbali za sanaa na inafanya kazi kwa malengo na makusudi maalum. Kampuni ya Golden Eagle ina makusudi ya kumjenga msanii ili aweze kunufaika kwa sanaa yake mwenyewe. Msanii afanye kazi na apate manufaa kwa ile kazi ambayo ameifanya. Hilo ni la kwanza. La pili ni kupambana na umaskini, ambayo hiyo huwa ni obvious kwa vikundi vingi na sehemu mbalimbali ambazo zinapilika pilika na kazi. Lakini vile vile tunakusudia kupambana na mazingira hatarishi ambayo yako miongoni mwa vijana wengi, kama vile ngono zembe, madawa ya kulevya, uhalifu. Hayo yote yanatokana na kwamba kijana anakuwa mtupu, yani yuko mpweke, hana ajira, yuko katika mazingira ambayo yanamfanya kuwa na nafasi ya kufanya mengi ambayo si halali. Na makusudi yetu kwa kadri Mungu ambavyo atatujalia, tutapanua zaidi ili vijana wengi waweze kupata ajira za aina mbalimbali. Kwenye kampuni ya Golden Eagle tuna vitengo vinne kwa sasa. Tuna kitengo cha sanaa na uzalishaji wa sanaa, ambapo mengi ambayo yamekuwa yakionekana ni kitengo cha sanaa na uzalishaji wa sanaa peke yake. Vitengo vingine bado havijaonekana kwa sababu vipo katika maandalizi.
Kuna kitengo cha uelimishaji. Kitengo cha tatu ni kitengo cha masoko na matangazo. Na kitengo cha nne ni kitengo cha habari, uandishi na mawasiliano. Kwa ujumla, hivyo ni vitengo ambavyo viko ndani ya kampuni ya Golden Eagle. Na kwa sasa kampuni yetu bado ni changa. Kwa malengo ya baadaye, tunatumaini kwamba ikiwa tutapata wepesi katika kufanya kazi zetu, tunaweza kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja kutoka hatua ya chini kabisa mpaka kufika katika hatua ya ambayo inaridhisha kimaisha, hasa katika sanaa. Na makusudi ya kufanya hivyo ni kwamba tumeona nilifanya research katika maeneo mengi, nikaona kwamba wasanii wengi wana vipaji na wana uwezo mkubwa katika kufanya zile sanaa walizonazo. Lakini kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba wanakosa nafasi ya kuonyesha vile vipaji vyao na ili vipaji viweze kuwaletea manufaa. Kwa hiyo sisi tunatengeneza nafasi kwa ajili ya wale watu ambao wana vipaji ili waweze kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao na kuvikuza na kuviendeleza. Ndio maana moja kati ya malengo yetu ni kuvumbua, kukuza na kuendeleza vipaji ili sanaa iwe ajira.
Ile ngoma ya kwanza si tulifundishwa Kenya, tulifundishwa mziki kule na jinsi ya kucheza pindi unapokuwa kwenye performance, inatakiwa ulikabili vipi stage au uweze kuifanya audience kukubali vipi. Tulielekezwa mziki wa dancing inavyotakiwa kabisa katika kucheza, na uzuri wake tulifaulu, tuliweza tukaelewa. Sasa baadaye tukarudi hapa Tanzania kwa ajili ya kuendeleza hasa sanaa yetu. Tukakutana hapa na teacher, ikabidi sasa tuunde kitu ambacho tumekifanya hapa. Ila ngoma ile tukupata wakati mzuri sana wa kuuliza kwa sababu kulikuwa kuna routine nyingi sana ambazo inabidi uzijue. Zilikuwa routine zaidi ya 200 na zote ilikuwa lazima uzijue, na kila siku lazima ufundishwe routine mpya. Ukweli tulianza kujifunza hapa na wenzetu, tulianza kuelekeza kidogo kidogo kwa sababu hatukutaka kuwapeleka haraka haraka kama sisi tulivyokuwa tunapelekwa huko. Kwa sababu kule wenzetu wapo kikazi zaidi, umeona, na sisi tungependa tuwe kikazi zaidi hata hapa. Kwa hiyo tukawaelekeza wenzetu kidogo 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 mpaka wakaja wakafikia hatua hii ambayo tumefikia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni ametusaidia ukweli. Yaani ni ngoma ambayo ya kwanza sikufundishwa kule na tulikopo, yani tulikopo hatujui tutaimaliza lini. Kwa sababu ufundishaji wao wa kule na wanakufundisha hapo hapo, wanaweza kwambia kesho unaenda kufanya performance. So kitu kama hicho ndo tulichokuwa kinatutia sana ugumu yani. Ni routine nyingi sana tu ambayo tujue. Kwa hiyo tukupata muda wa kuelezewa maana halisi ya ile nyimbo. Na kingine labda kuhusu ile nyimbo nizungumzie zaidi kuhusu uhalisia. Uhalisia ile nyimbo inatakiwa ukiwa unacheza usipungue, yani uwe chini, haitakiwi ucheze juu. Tradi yoyote lazima uwe chini. Yani uwe chini, uwe na nguvu, uwe unacheza mtu ajue yule mtu kweli anacheza. Lakini si eti ucheze, ulegee, ufanye nini, si hivyo. Kwa kitu kingine nilichokuwa kinatupa tabu sana, kwa sababu unajua sisi hasa wasanii wa huku, hasa wa dancers, tumezoea kucheza ile simple, yani mtu anachukulia simple kucheza nyimbo za kizungu na nini, ila kule wako tofauti kabisa, yani wapo kikazi zaidi.
Fanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, naweza ikasema, ingawa bado hatujaanza kwa muda mrefu sana. Mpaka leo hii tunavyoongelea katika kituo hiki, tumefanikiwa kuwajenga wasanii haswa katika swala zima la kimaisha, ambapo wengi wao walikuwa wameshakata tamaa kuhusu maisha. Tumewajenga kisaikolojia, tumewaepusha na majanga mbalimbali, haswa katika kujihusisha na vitendo vibaya. Ukiangalia umri wao bado ni watoto wadogo, wanahitaji msaada. Mafanikio ambapo tumefikia na tunatarajia kufika mbele zaidi, tutazidi kuwa na watu wengi sana ambao hao watu tutahakikisha kwamba wanafika pale ambapo walikusudia wafike, ingawa kwao ilikuwa ni ndoto.
Mimi kama mwalimu, changamoto ninazozipata ni nyingi sana na nitaeleza kwa ufupi. Changamoto ya kwanza ambayo naipata pale ninapoileta story kwa wasanii wangu. Wasanii huwa wana kitu haraka, wana haraka wakati bado wana haraka za kushuti, huwa naumiza sana kichwa. Najitahidi kwa sababu wasanii ni kama watoto, basi najitahidi kuwalea, kuwa nao karibu, kuwabadilisha mawazo, kuwatengeneza ili tuweze kuendana nao sawa. Vile vile kuna mambo mengi huwa yanatokea sana, ugomvi, kwa sababu watu wametoka katika familia tofauti tofauti, wana malezi tofauti tofauti ambayo wamelelewa katika familia zao. Najaribu kuwabadilisha ili tuweze kuwa kitu kimoja, tuendane tabia, ili tuweze kufanya kazi vizuri zaidi. Nashukuru Mungu ni kwamba wameelimika na sasa tunaendelea vizuri, na naamini muda si mrefu tunaweza tukatengeneza kazi na ikaonekana machoni mwa watu.
Mtazamaji, leo tulikuwa na wasanii kutoka Golden Eagle Sanaa Group ambao wametufundisha na kutuelimisha.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.